Kupitishe tu kwa ufupi kwenye historia ya watu ambao tayari waliwahi kushika wadhifa huo wa spika na kuongoza bunge hilo. Na kati ya Novemba 1953 hadi Aprili 30, 1958, Brigadier Sir William Scuffham yeye ndiye aliyekuwa spika. Baadaye Sir Barclay Nihill yeye alikuwepo ama alihudumu kama spika kati ya Mei mosi 1958 hadi Disemba mwaka huo huo 1958. Baadaye AYA Karimjee yeye naye alihudumu akiwa ni spika kati ya Januari mosi 1956 hadi Disemba 26, 1962, na kijiti chake alimkabidhi Chief Adam Sapi Mkwawa ambaye yeye alihudumu akiwa ni spika kati ya Novemba 27, 1962 hadi Novemba 19, 1973 na baadaye arejea tena Novemba 6, 1975 hadi tarehe 25 Aprili mwaka 1994. Baadaye Chifu Erasto A.M. Mang'enya naye pia alihudumu nafasi hiyo ya spika kati ya 1973 hadi 1975, lakini vile vile Pius Msekwa naye alikuwa spika wa bunge kati ya 1994 tarehe 28 Aprili hadi 28 Novemba 2005, kisha akamkabidhi kijiti hicho marehemu Samuel Sitta ambaye yeye alikuwa spika kati ya Disemba 28, 2005 hadi mwaka 2010, na baadaye Anne Makinda aliingia kushika kijiti hicho cha uspika kati ya Novemba 10, 2010 hadi Novemba 16, 2015. Kisha Job Yustino Ndugai ambaye yeye alichukua kijiti hicho cha uspika kati ya Novemba 17, 2015 hadi Januari 6, 2022. Kinachogonga akili za walio wengi hivi sasa ni nani atatwaa kijiti hicho baada ya Job Yustino Ndugai.